Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri Mkuu wa Uturuki alaani shambulio la kujitoa mhanga kutoka Islamic State lililosababisha vifo vya watu wasiopungua 10. Naibu Rais wa Kenya William Ruto afika mahakamani nchini Uholanzi kujaribu kuikabili kesi dhidi ya ICC. Majengo ya kudumu kwenye kambi ya muda. Tutatazama haya makazi mapya ya wahamiaji wanaotaka kuingia Uingereza kupitia Ufaransa.
Katika michezo hapo baadaye, Messi azoa tuzo ya mwanasoka bora kwa mara ya 5, na kwa ushindi wake mjadala unatanda duniani kuhusu ikiwa ni washambuliaji tu wanaostahiki kushinda tuzo hiyo, sio walinzi wala makipa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema kuwa raia wa Syria ndiye aliyejilipua kwa bomu katika kituo cha kitalii mjini Istanbul na kuwaua watu 10. Wengi wa waliouawa ni watalii wa Kijerumani. Takriban watu 15 wengine wamejeruhiwa katika shambulio hilo lililotajwa na serikali ya Ujerumani kuwa ni la kikatili. Pia imewatahadharisha raia wake kuepuka maeneo ya kitalii nchini Uturuki kutokana na tishio la mashambulio zaidi. Mwandishi wetu Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Heka heka za kuwaokoa manusura katikati ya mji wa Istanbul. Maafisa wa usalama wa Uturuki walichukua hatua ya haraka baada ya mlipuko. Waliziba medani ya Sultan Ahmed. Bomu lililipuka bila onyo, mita chache tu kutoka msikiti maarufu wa Buluu na kuwaua watu 10 na kuwajeruhi watalii wengi.
Kanlı bomba, evet. Gittim gördüm zaten.
Alikuwa mlipuaji wa kujitoa mhanga. Niliona sehemu za mwili zimetapakaa. Ilikuwa picha ya kutisha sana. Kila mtu alikuwa anakimbia huku na huku. Hata polisi hawakujua la kufanya. Tuliambiwa kuwa huenda kuna bomu nyingine. Kwa hiyo polisi waliwaondoa watu haraka.
Huku uchunguzi ukianzishwa wa ni nani aliyehusika, rais wa Uturuki amemshutumu mlipuaji wa kujitolea kutoka Syria, lakini pia ameyashutumu makundi mengine kadhaa.
Kararlı ve ilkeli duruşu
Vita vya Uturuki dhidi ya ugaidi vitaendelea kwa hakika na njia ya kufuata sheria. Kwetu sisi hakuna tofauti kati ya wapiganaji wa PKK, DKKPC na hao wote wanaojiita Islamic State.
velhasıl adı veya kısaltması ne olursa olsun.
Miezi mitatu tu iliyopita, IS walifanya shambulio la bomu katika mji mkuu wa Uturuki, Ankara, na kuwaua watu 100. Mwezi Julai kulitokea shambulio jingine karibu na mpaka wa Syria ambalo pia lililaumiwa kwa wapiganaji hao wa IS. Na mwaka uliopita mapigano yalirejea kati ya jeshi la Uturuki na wapiganaji wa PKK, kundi la waasi lililopigwa marufuku. Huenda sasa maelfu ya wapiganaji wa Islamic State ndani ya Syria wakavutiwa kuzidisha mashambulio yao ndani ya Uturuki. Serikali ya Uturuki nayo imekuwa ikikaza udhibiti wake wa mipaka na kuruhusu ndege za kivita za Marekani kutumia kambi yake katika mji wa Incirlik. Almuradi bado vita vya ndani ya Syria vinaendelea, basi Uturuki itaendelea kukabiliwa na tisho la mashambulio zaidi. Dayo Yusuf, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbcswahili.com moja kwa moja kupitia simu yako taarifa hiyo ya mlipuko nchini Uturuki. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Ghana John Mahama ametetea uamuzi wake wa kuwakubali Wayemeni wawili walioachiliwa kutoka gereza la jeshi la Marekani la Guantanamo. Wawili wiki iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Marekani imetangaza kwamba watu hao wawili watahamishiwa Ghana baada ya kuzuiliwa kwa zaidi ya muongo mmoja. Rais Mahama amesema Ghana haijapewa fedha zozote kwa ajili ya kuwapokea watu hao na pia hawana tishio lolote la kiusalama.
Moja ya kampuni kubwa ya mafuta duniani BP imetangaza mipango ya kukata 5% ya wafanyakazi wake kwa sababu ya kushuka kwa bei ya mafuta. BP imesema watu 4,000 watapoteza ajira zao katika idara ya utafutaji mafuta na uzalishaji duniani kote katika kipindi cha miaka miwili ijayo. Bei ya mafuta ghafi ni kama dola 32 ya chini kabisa katika kipindi cha zaidi ya muongo mmoja. Tajiri na mmiliki wa vyombo vya habari Rupert Murdoch ametangaza uchumba na mwigizaji na mwanamitindo wa zamani Jerry Hall. Hii ni ndoa ya nne kwa Bwana Murdoch mwenye umri wa miaka 84 na ni ndoa ya kwanza kwa Bi Hall mwenye umri wa miaka 59, ingawa alikuwa akiishi kwa miaka mingi sana na mwimbaji Mick Jagger. Wana watoto 10 baina yao kutokana na uhusiano wao na watu wengine awali. Nam William Ruto, naibu rais wa Kenya, wiki hii yote atakuwa mbele ya mahakama ya kimataifa ya ICC mjini The Hague nchini Uholanzi kwa lengo la kutaka kesi dhidi yake itupiliwe mbali. Mawakili wake wanasema hakuna ushahidi wa kutosha kumshitaki mteja wao kwa makosa ya uhalifu dhidi ya ubinadamu uliofanyika baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Je, atafanikiwa kuishawishi mahakama? Swali hilo nimemuuliza wakili Elisha Ongoya kutoka Nairobi.
Sasa mawakili wa upande wa mshtakiwa, yani William Ruto na Joshua Arap Sang, watakuwa wanatoa hoja zao ya kwamba upande wa mashtaka haujatoa ushahidi ulio na uzito wa kutosha wa kumfanya Bwana William Ruto na Bwana Joshua Arap Sang waweze kupewa nafasi ama kuitwa kujitetea. Hili ndio swala muhimu kwa sasa.
Na tukiangalia hili swala la ushahidi limekuwa zito sana katika kesi hii ya ICC. Kulikuwa na ushahidi ulitolewa mara ukakataliwa. Hii panda shuka inaweza ikafanya kesi hii ikawa haina msingi pengine wa kusimama.
Katika masuala ya kisheria, haswa wakati mtu anapodaiwa ya kwamba ametenda kosa, cha muhimu ni ushahidi. Ule utamaduni wetu wa kisheria ni utamaduni ambao unaendelezwa kwa misingi ya ushahidi. Je, ni nani aliyetoa ushahidi wa kutosha? Yule ambaye ametoa ushahidi wa kutosha ndiye anayetangazwa mshindi. Yule ambaye hajatoa ushahidi wa kutosha huwa ameshindwa. Ni kweli ya kwamba hii kesi imekuwa na vizingiti vingi kwa upande wa mashahidi. Upande wa washtakiwa wanasema ya kwamba hawa mashahidi walihongwa ama walitumiwa vibaya kuandika taarifa zao kwa kiongozi wa mashtaka, na upande wa mashtaka unasema kwamba kuna watu ambao waliingilia kati wakafanya hawa mashahidi kubadilisha nia na kusema kwamba hawawezi kutoa ushahidi. Haya yote ni masuala ambayo bado yapo mbele ya koti, lakini kwa sasa ni kwamba koti, kitengo cha kwanza cha koti ambacho kinasikiza hii kesi kimeamua ya kwamba ushahidi wa wale mashahidi ambao walipeana taarifa kwa upande wa mashtaka na kisha wakasema hawako tayari kutoa ushahidi utatumika. Ni kinagaubaga kwamba haiwezi kuwa na uzito kama kwamba hawa mashahidi wangejitokeza wenyewe watoe ushahidi wao, lakini cha muhimu ni kwamba koti imesema huo ushahidi utatiliwa maanani wakati itakuwa inatoa uamuzi ikiwa washtakiwa wako na kesi ya kujibu ama hawana kesi ya kujibu.
Kwa hiyo ili shauri linalofanyika hivi sasa, tunaweza kuona kwamba mwisho wa wiki William Ruto akatoka pale mtu huru kabisa, au akatoka kwamba anatakiwa kuna hoja nyingi anatakiwa kuzijibu.
Kufikia siku ya Alhamisi ni kwamba pande zote tatu zitakuwa zimemaliza kutoa hoja zao, upande wa mashtaka, upande wa washtakiwa na ule upande ambao unashughulikia masuala ya wahanga wa makosa haya. Lakini hiyo siku itakapofika, majaji watapeana siku ambayo watatoa uamuzi. Kwa hivyo ukifika siku ya Alhamisi, sio hitakuwa kwamba Ruto anajua kama ako huru ama hayuko huru. Cha muhimu ni kwamba atakuwa amemaliza kutoa hoja zake. Kwa nini koti imwachilie huru? Koti ndio itatupatia siku ambayo itatoa uamuzi iwapo itamwachilia huru ama itamwambia ajitetee.
Ni wakili huyo Elisha Ongoya akizungumza nami mapema kutoka ofisi zetu za Nairobi. Baadaye kidogo katika matangazo haya, kibao kimegeuka. Waonesha mitindo hawa wa nguo wa kiume wanadai kuwa na pato sawa na wenzi wao wa kike wanaolipwa zaidi katika fani hii. Tutakuwa na taarifa hiyo hapo baadaye.
Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Uturuki Ahmed Davutoglu amesema mshambuliaji wa kujitoa mhanga kutoka kundi la Islamic State la nchi ya Syria ndiye aliyefanya mashambulizi mjini Istanbul na kwa kuwaua watu 10 na kujeruhi wengine kadhaa. Wengi wa waathirika walikuwa watalii kutoka Ujerumani. Naibu Rais wa Kenya William Ruto wiki yote hii atakuwa mbele ya mahakama ya kimataifa ya ICC mjini The Hague nchini Uholanzi kwa lengo la kutaka kesi yake itupiliwe mbali. Mawakili wake wanasema hakuna ushahidi wa kutosha kumshitaki Bwana Ruto kwa makosa yaliyofanyika baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Makontena mapya ya kuwahifadhi wahamiaji yametengenezwa kama nyumba na kuwekwa eneo la Calais, majengo ya kwanza ya kudumu yaliyojengwa tangu mwaka 2002. Majengo haya sasa yamezusha wasiwasi kwa wahamiaji wanaotaka kuja Uingereza, kwani majengo ya muda yalidhaniwa yawe ni kichocheo cha watu kuondoka. BBC imepata fursa ya kutembelea eneo la Calais kujionea majengo haya mapya kama anavyosimulia Zawadi Machibya.
Taswira mpya ya makazi inanyemelea kambi hii ya Jango katika makazi ya wahamiaji wa eneo la Calais. Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2002, makazi ya kudumu angalau kwa muda mrefu zaidi yamejengwa kwa hifadhi ya wahamiaji. Kwa hakika si mahali pa starehe, lakini ni bora kuliko hapa. Makontena haya ni mapya ambayo Wafaransa wameweka ili kuwahifadhi wahamiaji kwa sasa katika kambi hii ya Jango, nyuma kidogo tu ya eneo hili. Kwa sasa yako makontena 125, kila moja linaweza kuchukua watu 12 na kutakuwa na nafasi ya kutosha kuchukua makontena 1500 hatimaye. Pia kuna makontena makubwa matatu yaliyotengwa kuwapa nafasi wahamiaji kujichanganya. Lakini kuchungulia kupitia dunia hii mpya, si kila mkazi yuko tayari kuhamia kwenye makontena haya mapya.
This is same like jail.
Hapa ni kama jela, pamefungwa.
It's a closed camp. This is not good.
Ukiwa huko nje, kila mara tunajaribu kuingia Uingereza.
Try impossible inside.
Ukiwa ndani humu, haiwezekani.
Go outside every night. Go to try England.
Hakutakuwa na nafasi ya kutosha kwa kila mmoja. Lakini ukweli ni kwamba Wafaransa wanataka kambi ya Jango ibakie wazi. Kitu gani kinatokea kwa wale wasiotaka au kupata mahali? Pengine ni kitendawili cha kila mmoja. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, ni jambo la kawaida kusikia wito ukitolewa wa kuzibwa wigo wa mshahara katika jamii, lakini mara nyingi wanawake ndio wanajikuta wanaopewa kipato kidogo kuliko wanaume. Lakini hali si hivyo katika sekta ya mitindo nchini Uingereza, ambapo wanamitindo wa kike hulipwa mara mbili zaidi ya mshahara kuliko wanamitindo wa kiume katika maonyesho ya mitindo ya mavazi na hata picha zao kwenye majarida. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Tukizungumzia kuhusu kulipwa mishahara sawa makazini, ni jambo la kawaida kwamba wanawake hawalipwi sawa kama wenzao wanaume. Lakini katika sekta ya mitindo mambo ni tofauti, kwani huwa ni kinyume kabisa na hivyo. Wanamitindo wanawake, hata wale wapya ambao ndio kwanza wanaingia katika fani hii, nao hulipwa maradufu kuliko wenzao wanaume, kama anavyotuelezea Mason ambaye ameanza kwa mwanamitindo kiasi cha mwaka mmoja uliopita.
Baadhi ya nilozungumza nao walisema hawakulipwa pesa nyingi na wakikasirika sana kuhusu jambo hili, lakini wengi wao husema hulipwa pesa zaidi, pengine wao wanalipa asilimia 25 zaidi yetu.
Tai ambaye ni mwanamitindo na mbunifu wa mitindo, yeye nasema ikiwa wanamitindo wataanza kuzungumzia jambo hili sasa, basi kazi huenda zikawa haba.
Kusema kweli, hakuna mwanamitindo yeyote wa kiume aliyezungumzia swala hili. Mara nyingi hatuonyeshi upinzani wetu. Unakuwa unafurahi tu kwa kuwa unalipwa wewe kuwa wewe ulivyo. Kwa hiyo hakujatokea mtu akasisitiza kwamba tunahitaji kuweko na usawa, lakini nafikiri naweza kufanya hivyo ikiwa watu wataungana pamoja na kutilia mkazo jambo hili, basi mabadiliko yatafanyika tu.
Katika maelezo ya Baraza la Mitindo la nchini Uingereza limesema limetoa mwongozo wa kiwango cha mshahara kwa wanamitindo wabunifu wanaume.
Kulingana na ukubwa wa biashara zao. Na ijapokuwa haijihusishi na mchakato wa jinsi wanamitindo wanavyopangiwa kazi, lakini wote wanahusika na mitindo wanahamasishwa kuwaajiri na kuwasaidia wanamitindo wote na kushughulikia masuala yote ya kifedha.
But people in the public
Watu walio maarufu kama vile wanamitindo wenye hadhi kubwa wanaweza kubadilisha hali hii kwa kusisitiza kuweko na viwango sawa vya mshahara.
Mambo yameanza kubadilika taratibu. Sekta ya wanamitindo wanaume inakisiwa kuwa ina thamani ya dola bilioni 20 kwa mwaka. Wakati wanaume siku hizi wananunua sana nguo, sekta hii ya biashara imekuwa sana. Hivyo hatimaye wanaume watalipwa kama wanawake. Suluma Kasim, BBC.
Naam, katika michezo siku huu, kocha wa Bayern Munich Pep Guardiola amewaomba radhi makocha wa England kutokana na kutangaza kuwa anataka kuja kuungana na ligi ya EPL. Sio picha hizi, huyu ni Messi mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or jana, lakini Pep Guardiola amewatia mchecheto kidogo makocha wa England aliposema anakuja England kufundisha. Peter Musembi atakuwa na taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Peter Musembi na habari za michezo. Peter.
Ni kweli kabisa Salim, kwa sababu mshambuliaji matata wa Barcelona na timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi ndiye mshindi wa tuzo ya mwanasoka bora duniani mwaka huu na anakuwa mchezaji wa kwanza kushinda tuzo hiyo kwa mara ya tano. Mshindi hupigiwa kura na makocha na manahodha wa timu za taifa na mwandishi habari mmoja kutoka kila nchi zote wanachama wa FIFA. Messi aliwashinda wagombea wenzake ambao wote ni washambuliaji, Cristiano Ronaldo ambaye alishika nafasi ya pili na pia mwenzake Messi katika Barcelona, Neymar aliyekuwa watatu. Messi alikuwa katika kikosi cha Barcelona kilichoshinda mataji matano mwaka uliopita na pia aliongoza Argentina kufika fainali ya kombe la mataifa ya Amerika Kusini.
Naipokea tuzo hii kwa upole sana na ukimya mwingi. Naifurahia, lakini pia nafahamu kuwa ni kwa sababu ya timu yangu, wachezaji wenzangu na mafanikio tuliyopata pamoja kama timu mwaka uliopita. Hii ndiyo imeniwezesha kushinda tuzo hii leo. Kwa hiyo nafurahia.
Na mkocha wa klabu ya Bayern Munich Pep Guardiola ameomba radhi kwa mameneja wa timu za ligi kuu hapa England kwa kuwasababishia kiwewe alipotangaza kuwa msimu ujao atajiunga na mojawapo ya vilabu kama meneja. Guardiola ambaye anaondoka Bayern Munich mwishoni mwa msimu huu hajasema anakwenda England kujiunga na timu ipi, lakini tangazo lake kuwa anakwenda England lilizua gumzo kubwa kuhusu mustakabali wa Manuel Pellegrini katika Manchester City na Louis van Gaal katika Manchester United. Amesema yeye hakukusudia kumkosea mtu yeyote.
I would stay here for a long time. He's the perfect club.
Ningependa kukaa hapa katika Bayern kipindi kirefu zaidi.
Bayern München is a dream like a trainer.
Bayern ni timu ambayo kila mmoja atapenda kuendelea kuwa nao. Kuhusu ligi ya Uingereza, sijakwenda huko mimi, sijui ilivyo.
I don't know. I've never been there. So I've never been there. So just I went there in Champions League many times with Barcelona, many times with Bayern Munich, and I know I realize it's special, but I don't know how it works there.
Kweli nilikwenda mara nyingi kucheza mechi za ubingwa wa Ulaya nikiwaongoza Barcelona na pia nikiongoza Bayern. Najua ni mahali spesheli kuwepo, ila sijui mambo yalivyo, sijakaa huko.
I've not been there.
Na ukweli ni kwamba mchecheto upo. Na rais wa shirikisho la soka Ulaya aliyepigwa marufuku Michel Platini amekata rufaa marufuku ya miaka 8 dhidi yake. Siku ya Jumamosi, kamati ya maadili ya FIFA ilimpa Platini maelezo ya sababu ambazo zilifanya kamati hiyo kufikia uamuzi wa kumpiga marufuku kwa kipindi cha miaka 8. Kamati hiyo ilimpiga marufuku Platini pamoja na rais wa FIFA Sepp Blatter kwa miaka 8 kwa tuhuma za kutumia vibaya madaraka katika malipo ya dola milioni 2 kwa Platini kwa ajili ya kazi aliyoifanya miaka 9 kabla. Wote wamekanusha kufanya makosa yoyote. Mshindi mara mbili wa tuzo ya mishindano ya baiskeli ya Tour de France, Chris Froome amesaini mkataba mpya na timu ya Sky na kuongeza mkataba wa sasa hadi mwaka 2018. Froome ambaye ni mzaliwa wa Kenya alikuwa mwendesha baiskeli wa kwanza Mwingereza kushinda mashindano ya Tour de France mara mbili licha ya kuzomewa na kurushiwa mikojo na baadhi ya mashabiki waliodai kuwa ametumia dawa za kusisimua misuli. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Salim.
Asante sana Peter Musembi na habari hizo za michezo. Tukiendelea na taarifa nyingine, huku jamii za Uingereza zikiendelea kutajwa kuwa zina maendeleo, Hili limekuja na athari yake. Dini hasa ya Kikristo imetajwa kupungua sana. Inakisiwa kuwa nusu ya idadi ya raia wake hawana dini kamwe. Hii ni kwa mujibu wa Tume ya Kitaifa ya Dini ambayo imesema kuwa kumekuwa na ongezeko kubwa la dini za Kiislamu, Kihindu na Singa Singa. Dayo Yusuf ana taarifa hiyo.
Maisha ya Waingereza wengi yanaendana hatua kwa hatua na ratiba ya matukio katika kalenda ya Kikristo. Kuanzia sikukuu zao, sherehe za kitaifa na kitamaduni, likizo za shule na hata vipindi vya televisheni na maamuzi ya kisheria mara nyingi yanaambatana na mafundisho ya kanisa la Protestanti. Lakini ripoti mpya iliyotolewa nchini Uingereza inauliza iwapo wakati umefika kufanyia mabadiliko jukumu la dini katika maisha ya Waingereza. Takriban nusu ya wananchi wote wanasema kuwa sasa hawana dini yoyote, na ni mtu mmoja tu kati ya watu sita anajitambulisha na kanisa Anglikana ambalo lina asili yake kutoka nchini Uingereza.
Since we are a genuinely
Kwa kuwa sisi ni jamii inayojumuisha wengi wa imani tofauti, wakati umefika sasa tujikague upya na tujue tunakoendelea.
time has come for us to have a look at ourselves and see how we're going. And I think we need to have underlying principles that everybody would feel comfortable in signing up.
Nadhani kuwa tunahitaji kuwa na msimamo ambao kila mmoja anaweza kuhusishwa nao.
Ripoti hiyo pia imependekeza vipindi vya televisheni na redio nchini Uingereza kupunguza kuonyesha mambo ya kidini kama vile ndoa za kanisani, kwani zaidi ya 70% ya ndoa nchini humo ni za serikali. Pia imependekeza kuwa sherehe ya kuapishwa kwa malkia inafaa kutoonyesha uhusiano wa dini yoyote, kama vile mazishi ya mwanamfalme Diana yalivyofanyika bila alama zozote wala nembo za dini yoyote.
Christian culture, which
Historia yetu inatokana na maadili ya Kikristo tangu karne zilizopita. Wazo la kuwa sasa tuwe watu wasiojihusisha na dini yoyote ni kutishia kutumbukiza taifa hili katika vurugu.
increasing chaos.
Ripoti hiyo pia imependekeza kuwa bunge lifutilie mbali masomo ya lazima ya Kikatoliki katika shule za Uingereza na pia kuwa baadhi ya maaskofu katika bunge la malodi kuondolewa na badala yake watu wa dini zingine wawekwe. Inasema pia kuwa haifai kutumia maneno kama itikadi kali ya dini katika kukabili ugaidi duniani. Huenda ripoti hii haina nguvu zozote za kisheria, lakini walioitoa wananuia angalau kuweka chachu ya mjadala juu ya mahali pa dini katika jamii za Uingereza. Gladys Njoroge, BBC.
Gladys Njoroge na sio Dayo Yusuf kama nilivyosema. Na pata ujumbe mwingi sana kuhusiana na tuzo ya Ballon d'Or. Kwa nini wanapewa washambuliaji tu na viungo washambuliaji ambao wanafunga magoli? Isa Ahmed, asante sana umetuandikia wewe kwa Pemba, unahisi kuwa ni kwa sababu upigaji wa mabao ndio unafanya wanafahamika na kujenga umaarufu wao kufunga magoli. Alex Sona wa Dar es Salaam wanasema ni kwa sababu washambuliaji na viungo huwa wana kazi kubwa kuliko beki na golikipa, kwani hata timu ikizidiwa washambuliaji na viungo huwa wanakwenda kuwasaidia. Kweli ningependa kusikia makipa wanasemaje kuhusu hilo. Cesar Saburi Uledi wa Kilimanjaro anasema magolikipa na mabeki hawatendewi haki na wanafanya kazi nzito wakati mwingine kuliko washambuliaji. Kumbuka mjadala huu tuuendeleze kwenye mitandao ya kijamii. Niambie kama kweli kipa hana kazi sawa na mshambuliaji. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, ambapo matangazo yetu ya radio yanaweza kupatikana hapa. Tizama hiyo vile vile taarifa mbalimbali za Afrika Mashariki, hali kadhalika habari za dunia. Tupo pia kwenye Facebook, unaingia na ku like hiyo page na unapata taarifa zote. Hali kadhalika tupo pia kupitia Twitter. Naam, na hatimaye sherehe za Krismasi zimepita, lakini bado kuna jambo limebakia kutukumbusha kidogo. Tizama, ni mashindano ya kurusha ile miti ya Krismasi ambayo imefanyika nchini Ujerumani. Unatakiwa kurusha mti mbali zaidi na juu zaidi ili kupata ushindi. Michuano hii imeingia katika mwaka wake wa 14 sasa. Kila baada ya Krismasi kunakuwa na sherehe ya kurusha miti hii ya Krismasi. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu leo. Ushatupa mti wako?
Ndio, kwenye jalala. Jina langu ni Peter Musembi, usikose kuungana nasi kesho sana wakati kama huu.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema sasa. Usiku mwema, alamsiki.
Jalalani sio kwenye mashindano, sio?